Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo popote ambapo mnatutazama majira na muda kama huu, na pia ninawatakia heri ya mwaka mpya, mwaka wenye baraka na mafanikio tele tele tele. Na sasa unatuangalia moja kwa moja na tunakuletea kwako kipindi hichi kutoka katika madhabahu ya Lango la Baraka, Tanga, Tanzania, kwa nabii wa ishara ambaye unamfuatilia kila itwapo leo. Na tunapokuletea kipindi hichi ni sisi watangazaji
Mara kwa mara Nabii wa Ishara Tanzania, na leo nikiwa na watangazaji wangu, watangazaji wa taasisi hii ya kinabii katika ofisi ya Nabii wa Ishara Tanzania, ambao wamekuja kwa ajili ya kunihoji na kuweka mambo vizuri zaidi kuweza kujua nini kinajiri. Labda nikukumbushe kabla sijasema, wewe pengine ni mgeni. Najua wengi saizi mko kwa mamia mnasubiria kuona kitu gani kinaendelea, ili tuweze kupanga mambo ya mwaka huu kwamba yanakwendaje. Kwa sababu hiyo mimi ninakuja nikukumbushe kwanza mambo yaliyopita. Nabii pekee Tanzania ambaye ninatabiri mambo mapema kabla hayajatokea katika nchi, lakini sio mwaka wa kwanza. Wengine wamekuja mwaka jana kudakia baadhi hata zile nabii ambazo nimekuwa nikitoa mapema, basi wakiona zinakaribia kutimia wanakuwa wanatabiri upya. Yaani kwa mfano nimetoa unabii wa mwaka, basi wakiona dalili, mfano labda mwezi wa pili, wanatokeza na kusema ninaona kitu fulani, lakini mimi wanazungumza yote, yani one in all. I invite all of you in the name of Jesus, all followers from every country, every city. This is Nabii wa Ishara Tanzania, the prophet who used to prophesy for the nations, and the prophets of today will be the prophets of the year 2022. I invite you to follow everything that is going on in this prophecy. It will be the prophecy in Swahili, but when I will go in international level, when I will prophesy about the other country, those who doesn't understand Swahili, they must hear in English, in English. So I will talk in English if I prophesy to your country. So be very careful when I prophesy, because whatever I prophesy will happen. Mungu awabariki sana wote mnaokuja kufuatilia kipindi hiki. Mnajua kabisa mwaka huu nilitabiri kwanza kabisa msiba mkubwa wa kitaifa. Nabii pekee niliyetabiri msiba huo mwanzo kuliko nabii yoyote. Fuatilia katika unabii niliokuwa natoa wa mwaka tarehe 1 Januari mwaka ule uliopita 2021. Fuatilia unabii niliorudia tena mwezi wa kwanza tarehe 25 nilipotabiri juu ya kuna tukio linakwenda kutokea Chato alikozaliwa rais wa nchi ambaye hivi sasa tulimpoteza. Nataka nijiweke wazi ili watu mjue, si kila anayetabiri huwa anakuwa ndio ametabiri. Wengine huwa wanachukua unabii mahala alafu wanatoa kwenye TV wakijitangaza kwamba wametabiri. Nashukuru mtu mmoja kutoka Uingereza alipofuatilia unabii niliotabiri mimi kuhusu tukio la kitaifa, akafuatilia nabii mmoja ambaye alijivumisha sana mwaka huu, akagundua huyo nabii katabiri mbele baada ya mimi kutabiri. Kwa hiyo wanaangalia kwanza nabii wa ishara amefunuliwa nini kwa Mungu ili wachukue. Ni kitu ambacho kwa kweli si kizuri. Baadaye nitakielezea kwa kifupi sana. Lakini nikumbushe kwamba ndio nabii pekee ambaye nilitabiri kimbunga kitakuja mpaka Dar es Salaam, kimbunga Jobo ambacho kilikuja alafu nikasema kita cross kuelekea kusini baada ya watu kuomba sabini. Fuatilia video kipindi cha kimbunga utaiona. Ni nabii ambaye pekee niliyetabiri habari ya kwamba watu wamuombee TB Joshua. Nilisema maneno hayo mwezi wa 5, angalia video tena, nadhani nilikuwa Tanzania. Na ndio nabii niliyetabiri sasa msiba ambao aliutimiza TB Joshua, nabii ambaye alivuma ulimwenguni, pale nilipotabiri nikiwa Mombasa hotelini. Ndio nabii pekee ambaye nimetabiri habari za watu kujihadhari na moto ambao uliteketeza soko la Kariakoo mwaka huo wa 2021. Lakini pia ni nabii pekee niliyetabiri habari ya kuna ndege ndogo inataka kuanguka. Kaangalia unabii wa mwezi wa 8 mwanzoni ambao ulizungumzia ndege hiyo, ambapo mwezi wa 10 nilipotabiri kutakuwa kuna ajali nyingi za kishirikina, na ndio ajali nyingi zikatokea na kuua watu sana, na ajali ya ndege ile ndogo niliyosema ikatokea. Tafuta nabii yoyote ambaye ni real, ambaye ameweza kutabiri yote niliyowatabiri mimi ama yote yaliyotokea Tanzania clear kama hivyo ambavyo nimetabiri. Utagundua we mwenyewe, utapata majibu, sina haja kukupa majibu. Lakini leo sasa, jana kwenye mkesha nilizungumza, sitasema na ngojea manabii wanaosema wao ni manabii watabiri kwanza wao, ili watu wafuatilie wajue nabii ni nani na wanaofuata na kuiga unabii ni kina nani. Hii nasema kwa sababu kuna manabii wengi wa uongo. Watangazaji, nasema hii kwa sababu Elia alishindana na manabii wa uongo, na manabii wa uongo ni watu wa hovyo, ni wabaya, kwa sababu anaweza kuja kuchukua taarifa za Mungu kwako na akatangaza kwamba taarifa hizo amepewa na Mungu. Mimi wakati nilikuwa kwenye masomo yangu niliyomaliza mwaka jana ya digrii ya kwanza, tulifundishwa hivi: unapochukua habari za mtu yoyote ili uziseme, hata kama unafundisha, lazima useme kwamba habari hii ninayofundisha nimeitoa kwa msomi mmoja au dokta fulani bini fulani ambaye ni mtu anaishi nchi fulani, ili usije ukachukua sifa ya mtu mwingine. Baadaye utaaibika watu wakikugundua kwamba una copy alafu una paste. Kwa mfano leo sijasikiliza unabii wa mtu yoyote, kwa hiyo nakuja live. Ila kuna watu wanajua nilisema nini mwaka jana katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo wengine watasimama yale maneno niliyosema mwaka jana, watajifanya nao wana tabiri. Sasa nakwenda unabii halisi ambao Mungu amefunua mwaka huu yanakwenda kutokea. Mnaniruhusu watangazaji? Basi huu ndio unabii wa mwaka kwa Tanzania na kwa dunia. Nitakwenda spidi kidogo. Unabii wa taifa ambao nauleta kwanza ni mambo makuu yatakayojiri kitaifa na dunia ndani ya miezi 12. Haya mambo ninayosema Mungu anakwenda kuyadhihirisha ili watu wajue Mungu anayaona mambo yake anayoyapanga yeye mwenyewe na kuwajulisha wanadamu, na watu wajue ya kwamba ipo madhabahu Tanzania toka mataifa mbalimbali, wajue sasa kwamba ipo madhabahu Tanzania ambayo Mungu anaifunulia mambo makuu. Kwanza kabisa, dunia iko majira ya sita. Majira ya sita, majira makuu ya pili, madogo ya pili na madogo kabisa majira ya pili. Napenda kuzungumza mambo kwa evidence, kwa ushahidi. Kwa hiyo nchi, kwa sababu ya majira hayo, nchi iko majira ya kafara na kukataliwa kwa mkalia kiti na giza kwenda kushindana na nuru. Kwa hiyo mambo makuu ni haya. Yatakuwaje mambo yenyewe? Maana hilo sasa ni fumbo. Naona watu wanafuatilia. Watu wanasema mbona kimya huko FB? Watu wako FB wanaendelea, nyinyi mnasema kimya. Kesho asubuhi mtaona. Mungu awabariki sana. Naona watu wanauliza mbona kimya baba, tuoni huko FB? Nafikiri simu yake inamsumbua au aliingia saa 3 niliposema. Mimi nilisema kuanzia saa 3. Nikisema kuanzia saa 3 maana yake hata saa 7 za usiku naweza nikaenda hewani. Haleluya, haleluya. Kwani ninaleta maana yake nini kuwa kuna kafara? Maana yake nini kuwa kuna mkalia kiti kukataliwa? Maana yake nini kuwa kuna giza kushindana na nuru? Haya ndio yanakwenda kutokea. Kuna msiba mmoja mkubwa katika taifa na misiba midogo itakayowahusu watu wenye majina na maarufu, yani na viongozi. Lakini wengi wao watakufa kwa ajili ya hali mbili. Watakufa kwa ajili ya ajali. Baadhi hata ya viongozi kuna ajali zitawagusagusa, zinaweza zikawakosakosa au zikawabeba. Lakini watu wengi au katika hawa wakuu ambao wanaondoka watafariki kwa ajili ya magonjwa, kwa sababu inaonekana magonjwa yanakwenda kuua watu, alafu kitu kingine kinaonekana misiba ya ajali inayopangwa kwa wingi zaidi, iliyopangwa ambayo imepangwa kwa wingi zaidi, imepangiliwa maana yake tangu mwaka ulioisha. Tangu mwaka ulioisha kuna misiba, lakini ni ya ajali. Yaani hizo mlizoziona ni trailer. Ni trailer.
Kuelewa kwa nini mwezi wa 10 nilisema kuna ajali nyingi na zikatokea kwa wingi. Mwezi wa 10 ulikuwa unasoma majira ya mwaka huu yote. Mwezi wa 10 mwaka jana ulikuwa unasoma wenyewe, jumlisha mwaka jumlisha miaka, unatoa namba ya miaka yote ya mwaka huu. Ndio maana ilikuwa imetokea maajali haya. Naona mpaka Kenya wameshuhudia basi limetumbukia kule. Umeona eh? Na nilisema kuna msiba Nairobi mwezi huo huo, kwamba Nairobi kutakuwa na msiba. Mnafahamu? Kwa hiyo mwaka huu ndio original. Mwaka jana mwezi wa 10 ilikuwa tunaonjeshwa. Mwaka huu ni original. Dunia yenyewe kwenye mataifa huko watashuhudia ajali na vifo vinavyotokana na majanga ya ajali kwa high level. Lakini niseme kwa Tanzania, Tanzania inaonekana ni vifo kabisa. Afadhali kwa duniani watu wanaweza kanusurika wengine, kunaonekana kutakuwa na manusura wengi, lakini vifo vingi Tanzania, ajali nyingi zitakazotokea mwaka huu zinakwenda kugharimu na kuua watu. Naomba matrafiki mpange vikosi vyenu vizuri, kamanda mkuu wa trafiki. Alafu au viongozi watakaofariki watafariki wakiwa wanaugua. Yaani kuna viongozi hivi sasa ninavyosema wanaugua, wanakwenda kufariki mwaka kesho. Sio viongozi tu, hapa ni pamoja na watu fulani ambao ni maarufu, wana majina, mwaka wao ni huu ulioingia, huu mwaka ambao walikuwa wanaugua mwaka jana mpaka mwaka huu. Huu mwaka kuna wanaokwenda kufa, sio kwamba nataka wafe, ndio majira yao nimeyaona. Nilisema najizuia, siwezi kutaja majina, ningekuwa nawapangilia mpaka majina hapa na watajieni kabisa, fulani bin fulani bin fulani. Lakini viongozi hao wengine ni watendakazi wa serikali, wengine walikuwa watendakazi wa zamani, wengine, lakini baadhi wamo ndani ya serikali hii na wako kazini. Baadhi yao watapatwa na majanga haya. Kwa nini? Ni mwaka wa majira ya kafara, na inalenga wakalia kiti, mkalia kiti, mkalia kiti na wakalia viti. Haya, magonjwa ya jumla kitaifa yatazuka kuwa mengi kuliko mwaka ulioishi. Sasa wanadamu wote wengine, wananchi, yani kutatokea magonjwa mengi kuliko mwaka jana. Yaani Tanzania itakuwa na magonjwa mengi kuliko mwaka jana. Yaani waombaji, maana yake nasema mubebe muombe hayo. Wengine wana tabia kutaka kunipa mizigo yote. Yaani Mungu anitumia kwenye unabii, alafu niwe tena mbebaji tena niyaombee mwenyewe. Yaani nione mwenyewe, niende mwenyewe tena nikaanze kuomba tena. Siwezi kufanya kazi mbili kwa pamoja peke yangu. Kwani mimi ndio kanisa peke yangu? Siwezi kufanya hiyo kazi. Mtaomba ninyi kanisa Tanzania. Sipaomba kama nilivyosema inatokea kama nilivyokuwa nasema na mengine. Kwa hiyo watu wengi mwaka huu wataugua. Sio kuugua, vifo vingi vya wananchi wa Tanzania mwaka huu vitakuwa ni vinavyotokana na ajali na magonjwa. Kwa ujumla niseme hivi, matukio ya kishirikina yatajitokeza wazi wazi kuliko kawaida. Mwaka huu watu wataona wanaotumia ungo usiku wakidondoka sehemu nyingi tu. Yaani vibweka vya kichawi vitatokea live. Watu waliokufa kufa ambao watu walikuwa wanaona dalili wasishangae ikitokea na mwaka huu kwa wingi. Yaani mtu alishazikwa alafu anatokea tena. Lakini sina maana hiyo haswa, bali vibweka vya kichawi vitatokea sana mwaka huu. Sana. Yaani vitu vya ajabu ajabu kuliko kawaida. Washirikina wengi na hata mipango ya wale watu wanaodili na ushirikina, yaani washirikina waganga kienyeji, wanaweza mkasikia kwenye serikali huko wakiwa mara wanataka wafanye vikao gani, mara wanataka sijui wafanye nini, sijui waponge, yaani watataka kujitokeza kusikika wale washirikina shirikina. Huo mwaka huo kanisa, kazi kwenu, na waleteni chakula mezani. Washirikina wengi yani na wachawi watajifunua na kuumbuka wazi miezi inayoanza kuanzia mwezi wa pili kwenda mbele. Na uwezekano wa Tanzania kupata ishara katika anga, kupitia anga kuhusu mambo yanayoendelea kwenye nchi, uwezekano huo pia upo, lakini sio 100%. Yaani kukitokea ishara fulani Zile ishara za jua, mwezi kwenye anga la Tanzania au nyota, hata kama watu hawataona, lakini kuna ishara itatokea kabla ya mwezi wa sita. Kutatokea ishara fulani, na kuanzia mwezi wa saba kwenda mbele hapo kutatokea ishara zinazoashiria mambo haya ninayosema. Hapa Tanzania kwenye anga kuna ishara itatokea. Siniulize ishara gani? Ombeni tu. Kama ni jua, mwezi na nyota, labda ni ishara ya tukio gani juu ya anga huko, kitu kinadondoka, au ni usafiri wa anga, sijui. Ombeni tu, ombeni tu. Kwa mfano ili shirika la ndege lenyewe Air Tanzania wanalita T nini nini huko, najumlisha na mashirika mengi ya serikali, majanga ya watu wao kupatwa na ajali ama kufariki kwa ajali ama kwa magonjwa, lakini vyombo vyao kupatwa na matatizo kama ndege. Yaani ikishakuwa tu mashirika yao yanaanza na T, yaani itakuwa mwaka huu ni kwa fujo zaidi. Nitawaambia mbele madhara yake kwa taifa. Nitawaambia mbele. Marubani wote mwe macho. Mambo yote yanayotokea mwaka jana ni ishara tu. Kwa hiyo uwezekano kupata ishara. Chama cha CCM ambacho ni tawala kina mgogoro mkubwa mwaka kesho, mpaka utawagharimu vikao vya ndani, na watagawanyika, wataanza kushindana wenyewe kwa wenyewe. Na nitawaambia kesho, kwa sababu kesho nitakuwa, sijui mtangazaji, kuna shida yote huko? Kama kuna shida sawa. Kesho nitakuwa live tena jioni na waandishi ama watangazaji hao, nikiwa katikati ya bahari hapo. Kuna kisiwa kimoja, kesho tutakuwepo hapo. Tutasafiri kwa boti na timu yangu. Nitakwenda kuhutubia taifa unabii unaotoka madhabahuni juu ya mambo ambayo serikali ijihadhari nayo. Kesho time za jioni kuanzia saa 10 kwenda saa 12 tutakuwa katika kisiwa kimoja hapa kwenye jiji la Tanga hapo, nikitoa hotuba moja kwa moja kutoka visiwani hapo, ili watu serikali yangu iweze kuchukua mambo ya kuyafanyia kazi kama hawajaelewa kwenye unabii. Chama cha Mapinduzi kitagawanyika na watu wao viongozi wote wakuu tayari vinavyosema washagawanyika siku nyingi, ila vikao vitafanywa kwa wingi mwakani, na kuna maamuzi ya kuwachukulia hatua baadhi ya watu wao yatafanyika mwakani kwenye Chama cha Mapinduzi. Watawaengua baadhi ya watu wao, haitasaidia, lakini mgawanyiko huo ni mzito, nitawashughulikia. Mgawanyiko huo utaendelea mpaka 2025. Kuna nini? Kwenye hotuba ya kesho nitafunua zaidi. Leo sitaki kutumia muda mrefu. Uchumi wa nchi utadorora mpaka kuhitaji msaada, hasa mashirika ya kiserikali. Yaani uchumi utatikisika, utadorora kiasi ambacho taifa litahitaji kampani, litahitaji kutiwa nguvu. Kwa hiyo maana yake uchumi wa nchi utafanyaje? Utashuka. Utashuka mpaka watahitaji msaada. Nini kitashuka? Huwezi kujua. Kama ni hayo magonjwa yanayojitengeneza huko, kama hatutayakemea ama ni nini, lakini kuna jambo litakwenda kudorolesha uchumi wa nchi. Zaidi ya yote, niliwaambia unabii mkuu kwamba kuanzia 2020 kwenda 2029 Tanzania itayumba kiuchumi mfululizo. Sasa hivi watu wanalalamika tu, unasikia wanalalamika. Mimi nilishasema tangu mwaka jana. Wakati mheshimiwa aliondoka, nilisema mwaka juzi. Wakati mheshimiwa mwaka juzi 2020, wakati mheshimiwa aliondoka alikuwa anajenga uchumi. Mimi nikasema kabisa uchumi utayumba. Angalieni hata kwenye unabii mtaona. Kwa hivyo nawakumbusha hilo limyumbo la uchumi la taifa linaendelea. Msimwone Mama Samia anahangaika hivyo mpaka anaingiza nchi kwenye madeni, na hiyo njia anayotumia ndio mbaya zaidi, kwa sababu itaigharimu nchi siku moja kushitakiwa, maana ndio majira yenyewe, ama kudaiwa kuweka rahani baadhi ya vitu. Uganda wenzetu tayari wameshaweka rahani airport yao. Tusubiri Tanzania Na hii staili ya mikopo inayoendelea, tungoje tutaona huko mbele. Tuendelee. Na yeye anakopa sio kama anapenda. Ni huu nabii niliyotabiri 2020, nchi kiuchumi itayumba. Sasa mwaka huu iko kwenye kilele cha myumbo. Mwaka huu inayumba kweli kweli. Mungu atusaidie sana tukaiombee. Ndio maana sisi tumeshaombea hapa kwenye usiku pale. Na waambieni mambo ambayo tayari yamejipanga kutokea. Aha. Wataomba nchi itiwe nguvu. Kwa hiyo uchumi nimeshazungumzia hilo. Vyombo vya usalama, Kamanda Sirro na timu yako, jiandaeni. Usalama wa nchi utahitaji nguvu zaidi, maana uhalifu wa kiraia utazidi. Kamanda, naomba ukalifanyie kazi. Msingoje mipango ya wahalifu wakamilishe mambo yao. Yaani masuala ya mitutu, yale kutupiana risasi maaskari, nasema wazi wazi muelewe kabisa. Mwaka huu yatakuwa original kuliko mwaka jana. Yale masuala ya wahalifu wale kutupiana risasi na polisi, mwaka huu yatakuwa original. Na hizo ajali ninazosema baadhi yake ni hizo za marisasi. Mungu atusaidie sana. Kamanda Sirro, naomba uifanye kazi. Ujumbe ukufikie. Nchi imezungukwa na wingu la uhalifu ambao uko kwa siri, chini kwa chini. Mwaka huu ndio majira yao ya kujifunua wazi wengi wao. Rais atajipata yuko katikati ya wasaliti wake. Yeye atasalitiwa japo atajitia nguvu kwa sheria. Unabii uko kwa rais. Na hii nimezungumza kipande tu, kuna mambo mengine yatamhusu rais. Haya sitasema, kuna mambo ambayo yanamhusu direct na ni mazito, siwezi kusema. Nilishasema hata mwanzo kwa rais aliyepita kwamba kama atanitafuta nitamwambia. Hakunitafuta mpaka Mungu amemtwaa. Sasa nasema na huyu nilishasema mara ya kwanza, kama sio lazima nitafute yeye, anaweza akatumia wasemaji wake ili apate maelekezo yanayomhusu hata kwa siri. Lakini la wazi ni hili, yani atajipata mwaka huu wazi wazi yuko kati kati ya wasaliti. Sitaelezea zaidi. Waziri mkuu kwa sababu anasaidia na serikali kujenga serikali, aombewe kutiwa nguvu katika majukumu, maana atazidi anasema atazidi kuwa na hali ya kuongoza huku akiwa hana furaha mwaka huu. Yaani sijui atapatwa na nini, lakini waziri mkuu anaonekana atakuwa akiongoza nchi moyo wake ukiwa umekunyaa, umejikunyanza, yaani una makunyanzi. Yaani unaugua, moyo unaugua. Nimeuona moyo wa waziri mkuu ukiwa unaugua, ndio maana nimesema nimenena hivi. Yaani moyo wake unaugua, una makunyanzi. Kwa hiyo asipoombewa akatoka kwenye hali, atajikuta akiwa anaongoza nchi, amini anasaidiana na rais akiwa katika hali nzito hiyo ya uongozi. Tunamalizia, watu wazito wakiwa pamoja na viongozi au wenye majina. Dar wataongoza katika vifo, Mbeya wataongoza, Mwanza watafariki wengi hao, Dodoma watafariki, Musoma watafariki sana hao, wataombolezea watu hao wenye nafasi katika jamii. Mikoa itakayovuma kishirikina mwaka huu, Tanga itavuma kishirikina, Kagera, Bukoba, Tabora na maeneo mengi yenye majina yanayoanza na B, K na T. Hayo ndio vituko na vimbwanga vitakwenda kuonekana huko live. Hata hizo ajali ninazosema huko ndo ambako zitakaakaa na kufanya kazi kubwa huko. Kwa jina la Yesu sisi tumeshafunga ajali zote kwenye mwaka. Hatutapatwa na ajali kamwe. Yesu atathibitisha hayo. Na mipango yao ni kafara za ajali na magonjwa ya kutengeneza. Hayo magonjwa mengi hayo ya kutengeneza. Msije mkashangaa pepo kutoka USA huko likatengeneza mambo ya ajabu yakaja huko. Au watu ambao Wametumia tumia vitu wasivyovielewa huko, wakavuma kuanza kuumwa sana mwaka huu. Sitaki kusema wametumia vitu gani, watajua wenyewe. Kanisa litapata upinzani mkubwa toka kwa maadui wao na imani potofu zitazuka kwa sababu kuna vikao vimeendelea kwa siri na maajenti wa shetani na wakuu kwenye dunia, sio hapa Tanzania tu, mpaka kwenye dunia huko. Kanisa litakuwa na upinzani mkubwa. Yaani matukio ya kanisa kupata matatizo mwaka huu yatajitokeza sana sana. Narudia sana. Israeli yenyewe pia itachokozwa mwaka huu, nayo itaanza mwezi wa pili dalili, itaendelea endelea na kukaza kufikia mwezi wa 4, itakomaa kufika mwezi wa 6. Hali ya kilimo itakuwa dhaifu tena tete, inayohitaji maombi. Wakulima, yani sehemu nyingi sana watu watashangaa kuna upungufu wa vyakula vinavyostahili. Nchi itakuwa ina kama imepoteza nuru ya vyakula. Zanzibar itaomboleza msiba mmoja wa mkuu na misiba mingine ya wakuu wadogo. Yaani Zanzibar inafiwa tena msiba mkubwa. Yaani anaonekana anayefariki ni kama baba, kama vile baba yani. Yaani kama vile, kama ingekuwa Zanzibar ni nyumba, ningesema hivi, kama vile baba yao watafariki. Niishie kusema hivyo, baba yao nani sijui. Wamuombee, pengine Mungu anaweza kafanyaje? Akamnusuru. Lakini naona msiba wa kiongozi ambaye ni kama baba. Na msiniambie anamaanisha fulani. Na wengine ndio hapo hapo wakishaona tu kaanza kuumwa, bendera nusu mlingoti. Mkiona mtu anatoa unabii wake wa bendera nusu mlingoti, mjue feki. Maana yake sasa hivi nusu mlingoti itakuwa kwa nani sasa? Itakuwa kwa rais wetu wa Tanzania bara au wa visiwani, ama rais mstaafu wa Tanzania bara ama wale wa visiwani. Huu ni utapeli mkubwa sana wa mambo ya nusu mlingoti. Hakuna unabii wa nusu mlingoti, ni utapeli. Tuambie kabisa nani. Mimi nasema kiongozi mkuu kama baba naye yu anawindwa na msiba na kufariki. Kenya, hali ya uchaguzi itazua machafuko na mapigano mpaka yaingiliwe kati, maana kuna mtawala anatakiwa achie ngazi na moyo wake. Kenya sikia, una wivu na kiti, italeta tabu, ajali na magonjwa kwao zitawagharimu watu Kenya sana. So Kenya mmeelewa, maana Kiswahili mnakijua. Uganda, there will be a opposition against the president. There will be some leaders will organize to oppose the president Yoweri Museveni. So that is the prophecy for Uganda. And there will be many, many meeting, inside meeting, to solve the problems of those who want to betray the president. That will be enough for the Uganda. Usaliti Uganda, kunaonekana mipango ya kumzunguka rais inafanyika mwakani. I mean mwaka huu, I'm sorry. Namaanisha mwaka huu 2000. Fadhali mtangazaji, maana tumeshazoea mwaka jana tayari. Mwaka huu na Kenya mwaka huu uchaguzi wenu mwaka huu, sio mwaka kesho. Mwaka huu 2022. Nisisitize. Pia kutatokea mabadiliko ya uongozi katika serikali. Kuna watakaoshuka nafasi zao na kupanda. Hii ni kwa ajili ya Zanzibar. Yaani kuna watu wanaonekana kama vile wanashuka madarakani wanaondoka, wengine pengine ni kwa kufariki. Alafu kuna nafasi zinachukuliwa na watu wengine. Ndio kitu ambacho nimekiona. Kwa dunia, USA itakuwa katika hekaheka za mpango wa vikao vinavyohusu kujadili kuhusu taifa fulani ambalo huenda litaleta tabu mwaka huu. Kuna taifa litaleta tabu mwaka huu, kwa sababu naona kuna mapigano yanajiorganize kwenye mataifa fulani mwaka huu, yaani kama vile tishio la kupigana mwaka huu linaonekana wazi wazi. Yaani hata kama haiwezi Haijaonekana kabisa kama inaweza ikagharimu vita kabisa na damu, lakini inaonekana kama watu watatishiana kutaka kupigana, na wanaweza pia wakapigana na kujeruhiana, alafu vita ikapoa ama wakaisolve mapema. Marekani itajikuta inajadili mambo yake. Israeli ni miongoni mwa mataifa ambayo itatikiswa kwa mapigano. Russia itahusika katika mpango wa mapigano utakaokuwa unafanyika, sijui unahusu nchi gani. Hayo ndio mambo makuu ya kuzingatia 2022. Mambo mengine katika hotuba, labda nigusie baadhi ya mataifa muhimu duniani nikimalizia kwa kifupi tu kabisa. South Africa kwenye uongozi kutakuwa kuna mambo ya mgogoro. South Africa, mgogoro wenyewe ni wa ndani ndani. South Africa, mgogoro wa ndani kwa ndani, lakini taifa lao litakuwa lina neema. Kwa hivyo angalau wao wanasema asante, wao wanasema asante. Lakini mataifa ya UK, USA watakuwa wanajadili mgogoro na kutatua matatizo yanayohusu taifa ama mataifa fulani ambayo yanakwenda kutokea mwaka huu. Jambo moja hapo ambalo tutakuwa nalijadilia ni gonjwa ambalo linaweza kwenda kutikisa mataifa ama taifa fulani, maana majira ni ya gonjwa na ajali kubwa moja ama zaidi ya moja kutokea duniani. Kuna ajali itagharimu maisha ya watu huko kwenye mataifa duniani, ukiacha za Tanzania, na magonjwa ambayo pia yanaonekana yatalenga kwenye mataifa fulani huko, lakini inaweza isiwe kama itadhibitiwa, haiwezi kuchukua nguvu sana, lakini inaweza ikadhuru sana baadhi ya mataifa, haswa ambayo yanasimama kwa majina RI ama majina yanayosimama kwa jina la G P Y ama mataifa mengine ambayo yanakaribiana na herufi hizi. Naamini Mungu atasaidia. Kwa hiyo dunia itakuwa imekava na ishara inayoonyesha kuna ushetani unataka kufanyika duniani. Hata kikao cha Mafreemason na watu wachawi wakubwa duniani mwaka kesho mwaka huu wana mpango wa kufanya kikao na kupanga uharibifu, na wanalenga kutaka kumshughulikia kiongozi ama mtawala fulani duniani. Kuna mtawala atakuwa wanamchokoa chokoa duniani ama taifa fulani ikiwemo Israeli, lakini kanisa duniani na lenyewe lita experience uchokonozi kutoka kwa maadui wa kanisa. Nimemaliza unabii wa mwaka. Kesho kutakuwa na hotuba kutoka katika kisiwa katikati ya jiji la Tanga. Kama una swali mtangazaji, tumalize kipindi.
Amina, amina. Mtumishi, umesema kwamba kwa nchi ya Tanzania kwamba kutakuwa na mgogoro Mgogoro katika kwa rais na viongozi wake.
Mgogoro ndio. Ndio, yani maana yake kama usaliti hivi, kama kushindana hivi.
Ndio. Kama usaliti, kama kushindana.
Ndio.
Ndio. Sasa afu tena ukasema kwamba kunatokea tena nini kwenye shirika la ndege Tanzania.
Ndege ya Tanzania na mashirika ya kitaifa mengi yanayoanza na jina T kama TTCL yatapata matatizo ya kiuchumi na baadhi ya watu wao kukumbwa na hali ambayo yani mgogoro wa uchumi, alafu na hali ya wanaofariki kwa sababu ya kuugua na watu wenye majina humo. Ndio wale wakuu wakuu, unasikia mkuu fulani kafariki, mkuu sijui taasisi fulani kafariki, yani wa taasisi za serikali. Mungu tu awasaidie, awaponye, yasiweze kuwa mengi.
Na kingine ukasema kwamba rais wetu anakopa, kwamba anakopa kwa sababu
Yani ataomba msaada, yani kuna hali inamlazimisha aombe msaada kwa sababu uchumi unaonekana utayumba. Huu uchumi umeyumba kuanzia 2020 mwaka juzi. Huu ni 2022 kuanzia mwaka juzi.
9.
19, japo kwamba tulikuwa tunaambiwa uchumi uko vizuri, lakini ulium sio 19, mwaka 2020, mwaka juzi 2020
20 ya.
tulikuwa tumeshaingia kwenye matatizo ya kuyumba, lakini tulikuwa tuna kiongozi ambaye alikuwa shujaa, jasiri, alikuwa anaufunika ule, lakini tayari tulikuwa tumeyumba kiuchumi.
Sasa ndio mtumishi, sasa kwa kusema hivi, je, unashauri nini serikali au unashauri nini rais wetu Mama Samia?
Ushauri nitautoa kesho kwenye hotuba ya mwaka kwa ajili ya taifa na kwa ajili ya utawala wa taifa hili. Amen.
Jamani, kama mlivyosikia ndugu wapenzi, mtumishi amenena mambo hayo mazito kweli kweli kweli. Na kama ulivyosikia kwamba kesho atakuwa na hotuba fupi tena kwa ajili ya hotuba ya kuhutubia nini taifa. Kwa hiyo nakusihi usiache kutufuatilia siku ya kesho.
Ndio.
Muda umesema ni kuanzia saa 10.
Kuanzia saa 10 wafuatilie tu, muda wote tutakuwa hewani kabla saa 12.
Ndio, lakini pia usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook na YouTube, lakini pia unapata kwa jina la Nabii wa Ishara.
Facebook na YouTube, yes. Nabii wa Ishara Tanzania, lakini kuna namba ya simu pia.
Ndio, kuna namba za simu, namba za simu.
0715 mnaijua, 64 51 50. If you want to contact me direct from UK or USA or any nation, those who use English, you can call to me in WhatsApp +255 715 64 51 50. That is my number.
Okay. Jamani, ndio hivyo, Mungu awabariki sana, lakini pia na wasi kanisa kama nilivyosikia, kanisa kazi kwetu. Kwa hiyo tujipange na Mungu atusaidie katika hayo. Mimi nimemaliza na Mungu awabariki.
Amen. Amen.
Karibuni wakati mwingine tena.
Ubarikiwe sana.
Amina mtumishi.
Asante sana kwa kuweza kuwa pamoja nasi mpaka mwisho.
Amina. Okay.
Naona mtangazaji mwenzetu mwingine tayari amekuwa na majukumu mengine.
Ndio.
Mbarikiwe sana watu wa Mungu, kwa heri na tuonane wakati mwingine.